Check, check, check. Yeah, watu wangu, watu wangu, mkoaje, mkoaje? I hope mko sawa. Poleni nimedelay kutoa ka video, lakini ndio mimi huyu hapa. Manze, saa zingine si mnajua tu life is lifing. Saa zingine life tu inakuwa lifing, inakupeleka mbio, inakupeleka mbio. But kabla tuanze story ya leo, please, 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 na link iko kwa description. Wenye hamjabuy book yangu From Good to Great by Sam Mchalongo, iko Amazon. It's been selling a lot out there, but nika sales zinateremka chini. So nyi watu wangu wa Good People Society, nyinyi watu wangu, please endeni mbuy hiyo book. Is only about $10 $11 hapo Amazon. Link iko hapo. Mkibuy hiyo book muisome na pia munichapie ka review maridadi hapo. Ka unataka kunisupport manze, ka unataka kunijenga manze, ka mi make a difference kiasi tu kwa life yako, hata ka mi kuchekesha, enda ubuy hiyo book amazon.com, link iko kwa description, na uchape review ukiweza manze, ndio sales zangu zipande juu, zipande juu. I'm one of the best African sellers huku US, by the way, kama mjui. Na manze, simu nisaidie bana, ni maintain hiyo status for the longest possible, na I promise nitatoa book ingine tena noma zaidi ya hiyo noma, itakosi impact mbaya sana. But shukran watu wangu, tuende kwa story, tuende kwa story. Hehe. Story, story watu wangu, semeni story come, story come hapo kwa comments. Story, story. Haya, hii story inaanza na dem fulani, single mother pale, ana dem yake mtoto msichana wake. Single mother alikuwa anadu fairly okay, na ako na mtoto wake amemaliza high school. Single mother ako na gari, anaishi kwa ka apartment kazuri. Story ni ile, bwanake alimchapa ball akiwa myang na akahepa, so hata dota hajui budake ni nani na ako wapi. But Mungu akasaidia huyu madhe akapata job poa na akalea huyu msichana. So story ya leo ni ya huyu msichana amemaliza high school hapo Nairobi, high school mzuri, na amepita kiasi fulani yenye anaweza itwa kole. Na kitu alidu, alienda akafanya kitu inaitwa SAT, TOEFL, na akafanya kitu inaitwa, nimesahau hiyo ingine. Alifanya hizo mbili at least I can remember. Ndio apply shule wapi? Huku US, mahali one of the big cities, sitasema ni gani, but tuchukue ni New York. Msichana alikuwa anataka kuja Amerika sana kusoma, na hiyo opportunity madhake alipompatia aligrab na akaenda nayo, akafanya hizo SAT, TOEFL na akacheza na kama yeye akaapply mashule akapata I-20. Madhake akaprovide hizo mabank statement na kila kitu, hata kama si ya madhake anyway, juu tena madhake hakuwa na do nyingi tena kwa akaunti hivyo kuweza kuonyesha ka bank statement ya kujiweza, but alikuwa amejiweza kiasi, hata angekuwa kimuassist akiwa US, angekuwa anamtumia dola in form, shillings in form of dollar ya kumsaidia na shule. Na msichana, thank God, alipata visa yake properly bila mambo nyingi. One time alienda pale akaonyeshana documents, akaonyeshana transcripts zake za high school. Mwenye alimchapa interview akampenda na akamwambia kujia visa yako msichana. Kidogo sherehe sherehe kidogo kabla apande ndege, wakafurahia na madhe. Msichana akapanda ndege mpaka wapi? Tuite New York. Siwezi sema ni wapi exactly juu hii story nimepewa na nimeambiwa ni leak juu watu wanajua kutafutia story mpaka wajue ni nani. Anyway, ameland New York na amepata kashule fulani pale mzuri, ameingia shule kwenye aliitwa na akatumiwa I-20, na pia anaishi shule juu madhake amejipanga, ameona dota yake aende asome, Akasema, "We ukienda tafuta part time job, usichape job venye nasikia students wengine wanachapa huku job za CNA tatu ama za serving kwa restaurant. Mtu anachapa job ka tatu ndio aweze kulipa hiyo international student status ya 4 $5,000 a semesters. Siku hizi hata ni 6,000 manze. Yeah, but huyu mother msichana alikuwa amejipanga, alikuwa ameanza ku save funds za mtoto wake akiwa young. Na wazazi manze na respect au wamejipanga for their kids mapema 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 mapema. Umesevia watoto, unajua huyu mtoto ataenda college na utamsaidia college. Mimi namwambia nilimaliza form 4 nikaambiwa jipange, isipokuwa ni budangu alinisaidia kuja US. Nilikuwa nijipange form 4, masomo yangu ilisemekana kukulipia ni hivyo, but somehow nikaambia buda, manze mi nataka dream yangu ni kwenda US nisome. Long story, long story, but wazazi wanasaidia watoto na wamejipanga na watoto mapema. Hiyo ni muhimu. Mi niliingia hapa kaa nimeanza kuombwa pesa, si ati ni unasaidiwa na nani? Niliingia kaa nimeanza kuombwa pesa, naambiwa, "Buda, watoto wasichana sister zako hana school fees, cheza kama wewe." Nikawalea wote mpaka wakamaliza, but story for another day. Msichana alikuwa anaangaliwa poa. Semester ya kwanza imefika, ameingia pale, amechapa, amechapa, amechapa. Haya, pili imeingia, wao huongea na madhe regularly, madhake yako on point, her only daughter manze, lazima muangalie poa we. So life inaendelea mzuri. Msichana naye anachapa bidii kabisa, hazubai. Amepata ka part time job pale ndani ya college, kanamlipa kidogo tu, lakini pesa yake ya pocket money na kusaidia madhe kidogo shule, asikuwe akilipa pesa yote out of pocket. Na msichana by the way aka apply to scholarship na akapata kadogo tu. So madhe alikuwa nafurahia sana, msichana ni wa bidii, hata ka scholarship ako na kadogo kadogo kalikuwa sijui nikakucheza basketball or something, alikuwa kwa school team. So msichana alikuwa na bidii. Mwaka moja imeisha, msichana amesettle, ameanza kujua Amerika vizuri. Ya pili imeingia kidogo, akiongea na madhake, madhake akamshow, "Ah, mi niko salama huku, but hey, nilikuwa nasikia ka kitu kitu hapa kwa breast kana niumauma, nasikia kalump lump hivi." Msichana akamwambia, "Ah, unasikia hiyo lump lump tena, hiyo ni sign si mzuri, enda kwa doki uangaliwe juu hizi malump lump ni mzuri ziangaliwe." Huyu madhe hakuwa akienda kuangaliwa hosi sana. Na by the way, kabla niendelee, ladies na pia wanaume, for ladies, make sure mnaangaliwa physical yenyu every year if possible, every year if possible, ndio hata wakipata breast cancer wanaishika mapema. Na wanaume, makagari ukigonga 40 lazima ziangaliwe. Hey, zisikue zina grow na usikutane na prostate cancer sa ile isha metastasize, imefika kwa other parts of the body, imespread. Mtu wangu, mimi nilishtuka sana nilipogonga 40, naambiwa na beshte kwanza, dem ananiambia, "Umegonga 40, make sure hiyo makagari inaangaliwa for prostate cancer." Ndio nikajua kweli kuzeeka si mchezo. Nimefika hiyo age ya kuangaliwa makagari. Haya, anyway, msichana akamwambia enda uangaliwe. Guy, a few days later madhe akaongea na msichana wake akamwambia, "Hey, manzee, ulisema ukweli, niko na breast cancer wa wa wa, na nimeambiwa nianze kufanyiwa mapema mapema hizi machemo chemo." So ikakuwa ni chemo chemo chemo. Ikaanza kumweza mpaka akashindwa na kudo job. Madhe ilibidi ameacha job kidogo kabla mambo ikaribika mpaka ilibidi atolewe matiti, surgery.
Ndio apate medical mzuri, alikuwa na medical but alihave kutoa domob out of pocket pia. Job amelose, pesa ikaanza kuisha. Pesa kuisha ya healthcare, mama amelemewa, amekuwa bedridden. Amekuwa bedridden, anaenda kudai. Msichana huku New York, stress imemgonga mbaya. Imemgonga mbaya. Ndio ako katikati ya semester, na hii semester imelipiwa. Imelipiwa, lakini next semester haijalipiwa. Madhe amemaliza do. Madhe hana job. Recovery haikuwa anywhere near. Actually, madoki walikuwa nasema, chances 70%, huyu madhe atadai. Dem ako huku stress, anashindwa. Wa! Dem amelelewa mzuri, hajai kula shida. Hata kuchapa job hakuwa anachapa ati ndio ajilee sana, ni kutafuta ile ya kando. But alikuwa very responsible. Na alikuwa pia demu wa church church. So, ayayaya, noma. Hii kitu iligonga huyu dem New York. Ayaya, noma. Madhe yake akamwambia, manzi, I've tried my best. Itabidi dota, itabidi kama hawa watu wengine venye wana struggle, usiache shule. Ng'ang'ana na hiyo shule, usiachane nayo. Usiachane nayo tafadhali. But msichana anamuuliza, mam, unasema nisiachane na shule, uko na kansa, hata hujarecover, unasemekana unaweza die. Ndio hizo every day complication after complication. Una expect aje nisiache shule? Mimi itabidi hiyo shule nimeacha ndio nichape job, nikuangalie mpaka upone. Na ni kweli, semester iliisha, mama bado ni madawa, nini, hospital. Hospital after hospital, every day hospitali, madawa, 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 madawa. Madhe mara amelala hosi wiki mbili, ametoka, amepewa, ameambiwa wewe 1 month una die. Msichana ilibidi ametafuta job, aliquit shule, akaingia chini ya waba. Status kwisha. Status imeenda. Wacha achape job. Chapa job, anaambia madhe yake, manze, the best healthcare you can. Dawa zozote unataka, I got this. Msichana alichukua job za CNA mbili. Chapa, chapa, chapa. Chapa, madhe, pole pole. Recovery, pole pole. Recovery, recovery. Pole pole. Madhe akaanza kurecover. Thank God. Haikuchukua life yake. Huyu madhe alistruggle, alifight. Alifight akafight. Lakini job alishindwa na kurudi kabisa. Hata ile job alikuwa nayo haikumtaka back, juu haikutaka hiyo liability ya mtu kuwa mgonjwa katika mtu wako kansa, kansa inaweza rudi, inaweza rudi. So job hakuipata back. So ikabidi dota ndio anaangalia madhe. Madhe ikabidi hata amemtafutia nurse mwenye ana come home, akatafuta mfanyikazi wa kumpikiaga hiyo mwaka yote. Madhe kurecover pole pole. Lakini msichana on this side amegongeka. Amegongeka mbaya. Kidogo msichana hii side amepata msee. Wagwan, wagwan people. Wagwan. Ya don't know say. Alipata jamaa kutoka wapi? Jamaica. Jamaica, Jamaica. Jamaa alikuwa na mtreat poa. Alikuwa na mtreat poa sana. Na huyu jamaa akamwambia ni aje, hata pepa zako nitakutengenezea, usijali. Dem aliingia box, kaona ai manze, nimekuwa nikistruggle hapa hivi, naogopa nisideportiwe, nime lose status, ninachapa job, life yangu imekuwa tu shagalabaga. Madhe home bado hajarecover, hajapata job, ni kubaya. Ayaya, noma. Msichana akaingia box ya mjome. Mjome, watu wangu, Alimuingiza box, na watu wanajua kuingizana box. Alikuwa anamprovidea kila kitu. At one point akamwambia, "Quit job moja, usikubali hata kuchapa job mbili. Mi ni mse, I'm your boy, I'm your boy, ya danose ya we." Mjome anampea mapenzi, anamwonyesha niye kila kitu. Msichana naye ni naive, hakuwa na machali mbeleni. Alipata huyu boy ndio wake wa kwanza. We akaona kweli love, true love iko. We jamaa akampeleka kotini, akamuoa. Kumuoa akamwambia, "We usijali, pepa nitakupea, but mi hudo biz fulani. Najua ni wife, lakini mi hudo biz fulani, hata hii do yote mi ukupea, ushaiona nimekunyima kitu? Do biz fulani." Mjomea akamshow hivi, "Wewe ntakutuma mahali kesho, na ukienda utakuta msee fulani, na make sure umedo Kenya nakushow anakushow na kuintroduce kwa business fulani noma sana, na hii biz usiambie mtu, juu ukiambia mtu utaingia kwa ngori na utaniingiza kwa ngori, na utaki kuniingiza kwa ngori." Guy, for the first time huyu dem aliona huyu jamaa amekuwa mkali. Huyu jamaa alikuwa msee kung'ara, msee anaendesha mabenz na mabima. Ameonyesha msichana maisha ya pesa. Next day msichana ameenda kwenye ametumwa, kwenda kwa address anakuta ni mahali hoteli hoteli. Kaenda kaambiwa hii ndio room number, utaenda kuingia kwa room. Anaambiwa hapo, akakuta mzee ako around maybe 65 70 hivi. Msichana alishangaa. Mzee akamwambia, "Oh, ni wewe? Toa nguo." Nitoe nguo? Dem anapigia chali yake, anamuuliza, "Ni aje umenituma kwa msee ananiambia nitoe nguo?" Jamaa akamwambia, "Sikiza, fanyie huyo mzee hii story na cut short juu ni refu, watu wangu, kuna details hapo zenye sitasema, but in short aliambiwa akikwambia utoe nguo anamaanisha utoe nguo, akikwambia do anything anamaanisha udo anything. Si unataka green card yako? Eh. Si unataka pesa za madhe za hosi na nini? Eh. Si unataka kurudi shule? Eh. Do kenye huyo mzee atakushow." Eh. Na hivyo ndio dem aliingizwa kwa prostitution na bwanake. Manze, unaenda kufall in love na mtu stranger, amekuonyesha mapenzi, suddenly unaingia box, anakupea kila kitu na uulizi maswali. Makosa, makosa alifanya ya kwanza, makosa. New York, hata pale kaa kuna Wakenya, New York is so big, na it was over 15 years ago. Pale New York ni mtu for themselves, pale survival for themselves, pale ni noma unless ukuwe zile nje ya New York, uko Long Island, uko nje nje ya New York, uko outside the city. Huyu dem alikuwa kwa city pale, ni mtu ajipiganie, hakuwa anajuana na Wakenya. Shule ilikuwa na wazungu yenye alikuwa ameenda, kukuwa na Waafrika vile. Waafrika ni uende downtown ukutane nao wakifanya hawking ama wakiuza mabiz. Hakuwa anajuana na anyone. Msichana alikuwa naive, mama yake anamlipia shule place poa, anaka scholarship, so amejikuta anajitegemea, kona CNA pale nini nini nini, amepatikana na jamaa. Jamaa kumbe ni pimp, na akapenda huyu dem, akaona acha ni mgonge kwanza na nimmake kuwe wife. Kumbe si kumekiwa kuwa wife, umeolewa ndio ukwame hapo. Jamaa kutoka siku hiyo hakuwahi guza huyu dem, hata akimguza anamguza na protection, anamtuma dem.
Alijipata kwa noma, hakuwa amwambia madhe yake kitu. Juu dem alijipata iya, nikijaribu kujitoa kwa hii kitu, huyu mwanaume alimthreaten, nitakuripot na wewe urudishwe home. Jaribu kusema kidogo. Siku moja dem akajaribu kuzusha, akaonyeshwa mto. Gai, mwanaume una mto? Hata pepa kufailiwa. We, tuchape pause hapo kidogo, tuchape pause hapo kidogo, turudi back Kenya. Kijana mmoja wa Nairobi, budake mdosi sana, alikuwa amemaliza kole same time na huyu dem. Budake akamtuma US by force juu kijana alikuwa anatembea na gang gang sana za pale Isich. Kijana alikuwa mwenda wazimu, na ni juu kijana alikuwa anapenda kukuwa influenced na maboys sana, mabeshte wake, wrong crowd. Budake akajua huyu nitampeleka shule outside Kenya, achane na hii crowd yenye amegrow nayo mtaani sana. Juu alikutana na the wrong crowd, akashikana nayo high school. Jamaa alikuwa ameenda Paki, kuna high school inaitwa Parklands hivi hapo na hii kitu kama hiyo, inaitwa aje? Pangani, whatever. Shule fulani ilikuwa na makauzi wengi, ilikuwa na makauzi wengi. Budake akamtuma wapi? New York, shule different school, lakini New York. Jamaa kuenda New York akaamua shule ikae. Kuamua shule ikae, akaamua aendeshe taxi. Hizo time unakuja na unaanza mabiz zako. Akaamua aendeshe taxi. Kuamua akaendeshe taxi, akaanza kuwa successful. Na akacheza kama yeye, sitasema aje, akapata pepa. Lakini akaendelea na bizi ya taxi, akapata moja, mbili, tatu, na akaanza kudispatch watu kadhaa. Pale New York akakuwa na magari kadhaa na akaanza kuomoka. Lakini pia alikuwa anajuana na makauzi sana. New York alikuwa hustler, anajuana na makauzi sana, na pia yeye alikuwa mtu kushikilia mamto, hakuwa anachezewa. Huyu msee ametoka Paki, alileta ukauzi New York, but si ukauzi mbaya, alikuwa anadunga taxi, na kwa taxi pale lazima angekuwa chonjo. Angekuwa chonjo, hakuwa na mabiz mbaya mbaya, lakini alikuwa tu mtu hustler. At one point pia alikuwa anachukua bidhaa pale New York anaziuzia wasee outside New York za kuuza manguo nguo. Hustler mbaya. Jamaa alikuwa ameenda kuomoka, na kwao Kenya alikuwa ameomoka. But budake alimleta New York ati akuje shule. Mtoto kama hataki shule, wachana na yeye, wacha hustle his own way alone. So jamaa alikuja na akaendelea kuhustle. But I think kuja US kwake ilimsave. Pale Kenya makauzi alikuwa nao si wa kuuza vitu, walikuwa magang banging, wezi wengine na madrugs na nini. So walifanya poa kutoa huyo mtoto Kenya. Haya, tumerudi back New York. Huyu msichana siku moja ametumwa kwa machali kwa hotel room. Kutumwa kwa hotel room, si msichana ashazoea prostitution. Aliacha hata job ya CNA kitambo. Yeye huongea na madhe yake as if anadu CNA. Madhe yake amepona this time. Msichana amedu poa, lakini msichana amekuwa prostitute. Saa ingine anatumwa kwa madriver wa lori, saa zingine anatumwa kwa mahoteli, saa zingine anatumwa kwa nyumba za watu wadosi. But this time alitumwa kwa hoteli. Kutumwa kwa hoteli, akakuta maboys wawili weusi wa huku. We Wameekelea madawa hapo, mabangi. Dem alipanic, hakuwa yaona sight kaa hiyo. Gun. Kaona guy, hawa ni makauzi. Dem aliingia hivi akajua hapa si pazuri. Wanaume wawili wakubwa wanakaa wameshona shona. Aliingia hivi akajua this makosa. Hii ni biggest mistake of my life. Akajiuliza mbona hata hiyo haipigania. Akagongwa na epiphany kwa akili yake at that moment. Haikuwa moment kubwa, lakini those few seconds alichapa flashback akaona haya, nili make mistake. Hata huyu mjome nilikutana naye aje? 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 Nilikutana naye aje? Alinioa aje? Hata alinioa aje? We? Haya. Kabla afikirie too much, mablaki wamemgrab. Alionyeshwa mambo. Kwanza alipigwa, akapigwa. Akaona huyu, hawa watu wanataka kuniua. But after wamemgonga gonga, wanasema, oh, let's chill before we do anything else. Kabla sawa mgonge vitu. Ni wale watu wanataka kwanza kutesa dem, wamweke hata handcuffs, wamtese. Si ati wanataka kuji relieve sexually, wanataka tu kuji relieve ubaya yao. Yani kuna watu evil, yani dunia ni evil. Kwanza wanakupiga ndio nikaa kurape, although wamelipa pimp. Hii, alafu wana mention jina ya huyo pimp. Ati man, this guy brought us a good one today. He brought us a good one. Na wanapigiana hata simu hapo. Msichana sijui alikuwa silenced aje. Lakini msichana alipata tu mwanya kidogo, hao watu walidilidali. Manze alikuwa amepigwa mpaka mdomo yake ina taste damu. That means yani alikuwa amegongwa mpaka na bleed huku ndani kwa meno. Akaona leo ni kukufa. Akasikia bwanake fake huyo bwana akiwaambia, oh, before you get rid of her, just do whatever you want with her. Guy, msichana akaona aya, huyu anataka kunimaliza. Wololo. Msichana aliona mwanya ya kuchomoka. Alitoka akiwa na bra na nguo yake alishika hivi akajifunika round. Alichomoka. Na funny enough, hizo ni zile hoteli za ujinga. Mnajua zile hoteli ziko huko mashinani, hata hazina jina, sijui ma budget inn fulani ama kajina fulani inn, si ma franchise. So hata hiyo environment nje ni malaya wengine wamejaa huko, mablaki, mataksi zinachukua watu zikipiga raundi zikingoja watu, watu wengine wakichukuliwa na wengine na magari, madrug dealing, hizo area ndio msichana ametumwa. Alichomoka akiwa ndeze. Alitoka. Wanaume walijaribu kumfuata, alikuwa na mbio, thank God ilikuwa ground level. Alitoka kama amekimbia kwa street. Alienda kikimbia kwa street akishout, akilia, hakuna mtu anajali juu ni ghetto. Hapo ni either drug dealers wako hapo ama ma pimp ama ma prostitute. Yani si mnajua hizo area zile mashinani, maghetto ghetto za big cities all over the US. Msichana alichomoka, aliona taxi, Akaenda akaigonga, please please, anaona wale wasee wanakam. Akafunguliwa mlango na dere, akamuuliza nini, why you naked? Ah, msichana akaingia, go go go, please please please, go. Kijana akamwambia, why you naked? Why you eh? Ah, kijana kidogo akaona magangsta pale wamekuja. Kijana alitoa gun akawambia, manze, come closer, come closer, I will finish you. Watu wangu, majangili walijinga walitoka mbio, hawakubeba gun zao, walifunga brakes, walisimama aka matusi, yo bo bo nigga man, we get you man, we get you, that's our B word hizo, that's our girl. Yani wakatumia hiyo B word, man, you don't mess with us man, bo, bo, bo. Aka huyu jamaa akawatusi akawambia, kwendeni huko, I ain't scared of you MFs, I ain't scared of you Nezos man. Akawambia, don't even get out of here man. Jamaa kumbe alikuwa mwenyeji na alikuwa mwenyeji wa hiyo area. Msichana kusikia akirudishia watu vibaya, msichana akanotice, ala, huyu jamaa ako na accent ya Kikenya. Jamaa aka drive off, aka drive off, kaenda aka drive, msichana analia, hata kuketi chini, alilala huko ndani ya viti. Jamaa kaenda akapark mahali, akaambia msichana, hey, dress up. Msichana aka dress up mbio mbio, akamuuliza, hey, you have money? Why are you running from them? Jamaa akaona msichana ana bleed kwa mdomo, they beat you up? Msichana akasema ye. Ah, kijana pia akaona la, huyu msichana ako na accent. Kamuuliza, are you Kenyan? Msichana akasema, hey, mi ni Mkenya. Ah, we ni Mkenya, unadu nini hapa? Umalaya umetoa Kenya, umekuja nini umalaya huku? Ninafaa kukurudisha kwao mablaki, ugongwe, uuliwe. Unafanya, umetoka Kenya yote unakuja kufanya umalaya. Unajua hao mablaki hata mimi ni kurisk, nimerisk. Kumbe ni huyu mjamaa wetu mwenye ametoka Kenya, alidropiwa, alirushwa huku na budake. Jamani, heavyweight, haogopi mtu. Amekaa na amerule hiyo area ya New York juu ako na mataksi zake kadhaa na ana dispatch watu, na ukiwa kwa hiyo mbogi hiyo ya mtaani, hata we una say. Actually alikuwa naogopo hiyo area. Hey, manze wa Kenya mnaleta ugangster US. Hata mimi nimeileta US, nitampigia story yangu baadaye another day. Nilimwambia hii nitaipiga nikiwa Kenya live audience, so watu wangu, coming soon, it could be this year. Ehe. So mnaleta ukauzi huku. Msichana akamwambia no, it's a long story. Ndio huyu jamaa akamuuliza kuna mahali unaenda, una mtu huku? Akamwambia ah, man, sina kwingine, hakuna kwingine naweza enda nini nini. Kijana akampeleka kwake, akamwambia for tonight unalala kwa hii couch, lakini kabla ulale niambie ukweli ya kila kitu, juu mi sitaki FBI wa kukujia hapa nibebwe na wewe. Mimi mwenyewe ninaweza kakumaliza. Usidhanie ni mimi nimetoka Kenya nimekuja huku kuhustle na uanze kuniharibia maisha. Msichana akamwambia hana noma, hana noma, atamwambia kila kitu. Ndio akamchapia historia ya mjome, venye walikutana, venye madhe yake alipata kansa. Mwanaume gangster alilia machozi. Gangster alilia machozi kusikia story ya huyu msichana. Msichana ni mrembo bado. Msichana ni mrembo, ni venye amekuwa abused so much, anaona guy marks everywhere. Amekuwa abused for many many months. Amekuwa prostitute wa huyu bwana yake fake. Kumbe msichana alikuwa na Huyu mjome alikuwa amempangia, aliona msichana mrembo, akamtumia, akamtumia, akaona sasa amtumie na watu wengine kumletea ngado. Manze, huyu mwanaume alimuuliza, "Guy, hivyo ndio stori yako ilienda? Ulidu hivi ndio usave madhako? Guy, na madhako ni mpoa. Mimi nilitupwa huku na budangu akidhania nitakam nisome na nitakuwa na tabia nzuri akinitupa in a strange land. Na budangu ni multi multi millionaire hapo Nairobi, so usiworry, na hapa nimejipanga, nitakusaidia." We, huyu jamaa si ako na pepa zake, alienda akaseti mjome kwa makarao, wakam set up na huyu dem akapigwa mawaya nini, akamset up dem akajifanya amerudi kwa hazi nini, hazi akamtuma kwa mwanaume mwingine, kwenda kwa mwanaume mwingine, hazi alishikwa au wanaume walishikwa, watu kaa 50 walishikwa in one day, one hour, same moment. It was a big, big breakthrough ya FBI pale New York. Walishikwa wajome, mablaki wa huku, Waafrika wengine walikuwa kwa hiyo bizi ya mapimping, madem maprostitute walioachiliwa, wengi walikuwa trafficked, wengine walikuwa wameshikwa, wamekuwa kidnapped. Huyu Mkenya aliingiza huyu msee kwa ngori, akashikwa na akamsaidia akadivorce huyu jamaa akiwa jela, na msichana akachapa ka witness na jamaa akamsaidia juu akaongea na makarao, akaongea na lawyers, dem wakachapa deal, akapewa protection na gavana akapewa mapepa. Msichana akaanza kurecover polepole, na msichana hakuwahi toka kwa nyumba huyu chali. Huyu chali, believe it or not, alienda pame fall in love na huyu msichana. 2-3 years later, msichana ako na green card yake amepewa na gava, watu kaa 50 wako jela. Jamaa akaambia msichana, "Tunahama New York." Tunaenda wapi? State ingine. Hii New York nampea as an example, it's another bigger city. Inaweza kuwa ni Chicago, inaweza kuwa ni Texas, inaweza kuwa ni ATL. So musini quote ndio watu wasijue exactly. Wakahama city ingine, wakabuy hao, msichana akapona, therapy after therapy, mama home akapona. Of course ali lose breast moja, madhi alipona kabisa. Na you know what, wakaita madhake US for treatment. Eventually wakapigia madhake story, wakachapa wedding Kenya. Buda kijana alifacilitate wedding mzima, kijana pesa, hakuwa iendesha taxi tena, waliachana na mambo ya taxi New York, akaenda hiyo state ingine, wakaanza biashara zingine. As we speak, wako na watoto watatu, watoto watatu, wana si nyumba, wana manyumba na Kenya, wana manyumba zikai manyumba budao yani ni family za pesa, ni family za pesa. Hey. Nimechapiwa hii story hata mi karibu nilie. We we eh. Watu kapitia, watu kapitia. From Kenya as a nice child, God fearing, with a good mother, to America to become a prostitute without even you knowing. Umejikuta umekuwa prostitute, umekuwa karibu kulose madhako, Umeingia box ya mtu juu ya desperation ya maisha. Amekucheza, kumbe ni pimp. Na akakuoa. Juu anakupea kila kitu na pesa ya kutuma home. Akakuturn into her prostitute. Akakuuza, akakuuza. At one point akasema uuliwe. Mwanaume aliingia ndani for life as we speak. Huyo mjome na mablaki wengine kaa 100 huko, pengine hata hao walikuwa wamempiga. It's part of it. That's one of the biggest cases nimewahi sikia ya prostitution huku US ina involve Mkenya. Na nimenotice Wakenya ni wengi ma prostitutes, hata hii North Carolina wako. Hey. Na sijui situation yao ni aje. Siwezi judge mtu. Venye nimesikia hiyo story, mi husema siwezi judge mtu, but ingekuwa rahisi sana kujudge prostitute. Unaweza ona prostitute umjudge. Hata prostitute ukimuona, muulize maswali kabla umjudge. Ama we mwenyewe jiulize maswali. Alijipata hapa aje? Alijipata hapa aje? Hata ukiona addict, jiulize kwanza, alijipata hapa aje? Lesson ya leo, never judge anyone. Hata ikue ako down aje, hata ikue anafanya kitu mbaya aje. Jiulize maswali ama umuulize maswali kwanza kabla ufikirie kuona huyo mtu ni mzuri ama ni mbaya. Because we are a good people society. Hivyo ndio story ilienda. Watu wangu, wacheni nimkumbushe tena. Endeni hapo kwa link hapo chini. Wenye hamja subscribe, subscribe. Na wenye tafadhali baini book yangu From Good to Great iko Amazon, ndio ratings zangu zirudi back up na munichapie review after that. Watu wangu, I'm one of the few. Mimi si wale ninaandika book alafu ninaenda nikiuzauza hapa na pale kwa kila mtu physically. Niliandika book na inauza automatically Amazon, but sales zimeenda down. I want that book to succeed. Ehe, ni unga. Ni unga natafuta watu wangu, nisaidieni niweze hata kulipanga hii studio bila kustruggle. Manzi, na nipate reviews poa. Na another book inakam watu wangu, za stories noma, short stories, The Chronicles of Mr. Sam, short stories zinakam. Na hizi stories zangu ni true stories zenye nina create na zinakam na lesson, all of them. Hiyo book itakuwa matata na itakuwa yenyu. Sidhani kaa itauza Amazon kaa yenye inauza currently, juu ninaidesign sana sana for my Kenyan people, my good people, my Swahili speaking people. Kwa hivyo nisupportini bana, mchape link hapo mubuy your book. Otherwise, huyo ni Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu. Shukran.